Unajua kwenye taarifa kama hizi sisi huwa ni kile chama cha wasoma comment.
Ehe.
Chama cha wasoma comment Tanzania.
Mashahidi nyinyi.
Ndiyo.
Unaelewa? Sasa kuna comment moja nimekutana nayo pale anasema turekebishe eneo la mwekezaji.
Yaani yeye mwenyewe.
Hiyo tunaihitaji kwenye mambo yetu ya ujasiriamali. Hiyo tunaiwekaje ya Bisai?
Both team to score.
Both teams to score. Kwa kweli.
Yaani kwenye maswali yaliyoulizwa pale, si mshambuliaji, kiungo, si beki, yeye jamaa wala
Kiungo ulinzi.
Kamwambia wewe
hapo ulinzi, si kiungo, ushambuliaji,
Vyote hamna.
ufundishaji.
ufundishaji, jamaa wala hakuwa na shida nako. Yeye anasema yaani ni kama anamshauri Mo kwamba hapa chini ungeongeza eneo la mwekezaji.
La mwekezaji kwa boresho yapo.
Yaani kuna kitusho hapa hakipo.
Umekisahau. Umeona eh?
Kuna option ya ipo hapo.
Kuna option haipo hapa.
Kwa hiyo iongeze hiyo.
Kwa hiyo umetumia hiyo fursa. Sisi tumechagua tubadilishe kwenye asema ni eneo gani unaweza Simba inahitaji kuboresha. Kwa hiyo sisi tungeboresha zaidi eneo la mwekezaji.
Kwenye uwekezaji. Lakini kwa hiki ambacho amekifanya Abisai, watu wengi walitarajia pengine ripoti ya mwalimu ndio ambayo ingezungumzwa. Yeye anakuja kutoka kama mwekezaji, anawaomba mashabiki watoe maoni yao. Nadhani kwamba yuko sahihi au ameingilia kazi ya kocha.
Okay. Ina pande mbili. Upande wa kwanza, ukiichukulia very serious unaweza kusema amekosea. Kwa maana ukitaka kuamini sasa kwamba majibu yatakayotoka hapa kwa wana Simba au wadau ambao tulikuwa wamecomment hapa yoyote, unaweza usijue kama ni mwana Simba, lakini kura nyingi zikaangukia eneo labda la ufundishaji. Ukitaka kuamini yeye mwekezaji ataweka focus kupitia hayo majibu, unaweza kumuona amekosea, sio njia sahihi. Lakini kwa mimi nilivyofuatilia, nimeona nina taarifa za kikacheri kwamba Simba tayari amempata kocha mkuu, na kuanzia juma lijalo atamtangaza kwa sababu atajiandaa na safari yao kwenda Misri ya pre-season. Yule coach anahusika sasa hivi kwenye kuinitiate wachezaji. Sio wote anawataja kwa majina, nileteni Oruma, hapana. Wao wana scout, wana propose kwa coach, bwana tumempata Likwata. Coach anatazama profile, anaangalia anavyoviona, anasema huyu sawa au huyu si sawa. Kwa lugha rahisi anahusika kwenye mchakato wa usajili. Na Simba wanavifanya hivyo vitu sasa hivi. Sio, umenielewa? Na tayari ameshasajiliwa Joshua Mutale kama ulivyogusa. Amesajiliwa kabla hata hii post ya Mohamed Dewji. Kwa hiyo ukitaka kuamini wanafanya hivyo utajua ni makosa. Lakini kwa sababu mimi naamini hii haina nafasi kubwa kwenye eneo la usajili wa Simba, ninaona na kama anasherehesha. So unajua mitandao ya kijamii ameifanya kama mtu binafsi tu, japo ni ngumu kumtenganisha na kofia zake mbili alizonazo.
Ndio hapo kwanza rekebisha hapo kwamba hajafanya kama mtu binafsi, amefanya kama mwekezaji wa Simba na mwenyekiti wa klabu wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba.
Ndio maana anasema hivyo viwili of course ni inseparable.
Huwezi kuvitenganisha. Na amezungumza kitu ambacho kinahusiana na Simba.
Lakini mwisho wa siku yeye ni mtu kama mtu, kuna eneo na anamiliki akaunti yake ya mtandao wa kijamii ambaye ana uhuru nayo kufanya vitu vingine ambavyo huenda sio vya Simba au vya Simba. Kwa hiyo mimi nimeiona kama ni eneo tu la kucheer up na mashabiki, sikuichukulia serious. Sasa hivi Simba wanafanya mambo yao tofauti na hii, na hii sidhani kama itakuwa na nafasi yoyote. Ila kitu ambacho nimekiona kwa upande mwingine ni kwamba ukisoma hizo comments nyingi watu wengine hawajapishana sana, na in summary unaweza kuona karibia kila eneo hapo watu wanasema lina mapungufu, ukiondoa la ufundishaji.
Sawa.
Kwa hiyo unaweza ukapata tu picha kwamba wana Simba wao wanajua kumbe timu yao almost yote ina shida, plus hiyo ya mwekezaji ambao wameiongeza.
Sawa Bisai. Sawa, hapo umeniongeza kitu Oruma, wakati Abisai anazungumza akaniongeza kitu kwamba niliuliza swali uone kwamba ameingilia kazi ya kocha. Wakati anazungumza hapa akataja scouting. Kwa hiyo pia ameingilia majukumu ya kocha na scouting.
Kazi ya scout.
Si ndio?
Kama hii ikifanywa kazi.
Kwa sababu gani mimi naamini pia yeye ana mandate, anayo mamlaka.
Sababu unajua ni ngumu.
Bwana Fatuma, hebu nipe taswira Wilson.
Unajua ni ngumu.
Subiri kwa tumsikie Wilson.
Ni ngumu sana kulilai kwenye hiki ambacho anakizungumza Abisai kwamba Mo amejifurahisha. Yaani hiki alichofanya it was just for the sake ya kujifurahisha. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu tunayo Ticha Tiga anapenda kusema ashahadu. Si ndio? Tunayo mifano mingi sana ambayo Mo yeye amefanya vitu ambavyo katika hali ya kawaida usingetegemea kuona mtu kama yeye kwa nafasi yake anavifanya.
Tavifanya.
Umeelewa? Kwa mfano Tuna mfano msimu uliopita, sawa, na hii imezungumzwa sana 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 na Simba Sports, viongozi, mashabiki, kwamba yeye ndo alikuwa na matamanio sana ya Luis kurejea Simba, si ndio?
Ndio.
Akawa amesanction marejeo yake, si ndio? Na akasema jamani, nyie hamna haja ya kuwa na wasiwasi kuhusiana na malipo. Kama nimemleta out of budget, kama nimemleta wakati nyie mmeshafunga makablasha yenu, lakini namuona ni mchezaji ambaye anaweza akatusaidia, si ndio? Na hata mshahara wake basi msiwe na wasiwasi, mimi
Ndio.
Ito clear.
I will take care of it. So umeelewa?
Ndio.
So vitu kama hivyo vinakupa ushahidi kwamba hiki alichokifanya hapa Mohamed Dewji inawezekana ikawa si yes, ni issue iko serious kabisa, wala sio issue ya masiara, sio issue ya utani, kwamba mapendekezo, si ndio?
Very serious.
Mapendekezo
Let's say kura ziangukie nyingi kwenye eneo labda la, let's say, ulinzi. Mnataka kuniambia wewe na Fatuma ni kwamba Mo ataambatana na ile hoja ya watu alafu atafanyaje?
Atasajili kwa sababu ameondoka pale Kennedy Juma, si ndio?
Yes.
Ameondoka pale Inonga Baka. Kwa hiyo atafanya kitu.
Kwa hiyo bila hii hawezi kusajili au hii itawaongoza?
Yaani wanaweza kasajili.
Kwa sababu tayari kuna mahitaji kabla ya hii. Imepost saa 19:50, si ndio?
Zilizopita.
Na hizo movements zishafanyika, thank you zishatoka.
Saa 16 zilizopita.
Yes.
Kwa hiyo it means there is a plan. There is a plan.
Yaani ni mchezaji mmoja tu ambaye mpaka hivi sasa anatambulishwa ndani ya Simba, Lameck Lawi.
Yes. Na ni kwa sababu kulikuwa kuna scenario tu ile imewalazimisha.
Umeelewa? Scenario tu.
Yeah.
Kwa hiyo hii inaweza kuwa pia ni msaada kulikuwa katika
Kwa sababu
Muda
nini?
dirisha
Dirisha liko wazi.
ambao anatoka Kennedy Juma ule, tayari hoja ya yeye kuwa replaced ipo. Lameck Lawi, let's say.
kwani Abisai, kwani Simba wameweza usajili?
Bado.
Hawajamaliza.
Hajamaliza na dirisha liko wazi.
Yes. Yes. Lakini mimi hoja yangu ni kwamba ripoti ya kitaalamu ya coach ipo
Sasa
Ndio pale tunasema uone kwamba ameingilia majukumu ya kocha.
ambayo haiongozwi na X. Sasa hiyo nakuelewa hoja na
Yeye mwekezaji atatoaje nani wakati ripoti tunaamini kwamba ripoti imeshatoka.
Okay.
Kwamba Juma Mgunda ameoanisha maeneo gani ambayo yanatakiwa yafanyiwe maboresho.
Okay.
Sasa yeye anakuja na issue nyingine. Umeelewa? Yeye kama mwekezaji. Kwanza hapa hajafanya maamuzi kivipi?
Lakini bado haja materialize kwamba hajafanyiwa maamuzi bado.
Unajuaje Abisai? Yaani maamuzi kivipi?
yaani kama yaani unajua inawezekana.
Hey.
Kwa sababu kuna wachezaji wamesajiliwa kabla hata hii. Kuna wachezaji wamesajiliwa kabla hii.
Sasa
Sasa unadhani kwa nini kaja na hii sasa hivi?
inawezekana hizo nafasi.
Inawezekana ndio tabia yake ya kufanya movement X na mambo yake mengine kama ambavyo wanafanya ndio vinamhukumu, lakini kwa unyeti wa ili tukio la usajili, tena nikihusisha na press ambayo mjumbe mmoja wapo bodi ya wakurugenzi wa Simba upande wa wanachama Isa Masudi CPA alisema sasa hivi wana utaratibu, wataamua kipindi hiki cha usajili kwamba bodi ya club ndio itakuwa inaidhinisha hayo majina baada ya kamati ya ufundi kujiridhisha na si kutoka pembeni, kwa maana kwamba inaonekana mwanzoni mambo ambayo yanataka kufanana na haya yalikuwa yanafanyika.
Sasa hapo hapo
Do you think Mo sasa hivi akipendekeza kwamba anataka aiongezee klabu mchezaji, sawa, na yeye atatake off malipo, bodi, kuna mtu ambaye atakuwa na gasi sasa kupinga?
Sasa hizi ngumu, sababu Simba wana mahitaji ya wachezaji na fedha. Sasa hivi ngumu kwa sababu wana mahitaji kweli ya wachezaji wazuri na wana mahitaji kweli ya fedha.
Ni ngumu.
Kwa hiyo watapokea.
Do you see?
Na fedha zinatoka wapi? Nani ambaye anatoa pesa za usajili?
Basi mwekezaji.
Sasa uone anajua anachokifanya?
Sasa Simba na matatizo kabla ya hiyo.
Yaani Mo anajua anachokifanya.
Matatizo yako open before hata hii post.
No, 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 no.
Matatizo yako open before, ndio maana nasema faida nyingine ambayo unaweza kuiona ni kwamba ukisoma hizo comments utaona mawazo mengi yapishana ukiondoa eneo la ufundishaji. So it means in summary kila eneo lina shida. Kwa hiyo it means kama hawa mashabiki wanajua already, bodi na watu wao wanajua they cannot make transfers kwa kuregard hii post ya tajiri.
Sasa ndio hapo. Unadhani kwa nini klabu haijatoa nani post kama hii?
Ha?
Si klabu imepata ripoti?
Sasa klabu haina utaratibu.
Abisai, no, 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 no.
Klabu haina utaratibu huo.
Tunaenda, yaani tunajaribu kujenga hoja.
Okay.
Klabu imepata ripoti. Kwa nini hawajatoka hadharani na kuambia mashabiki wao maeneo gani ya kuboresha?
Sio utaratibu huo, kwa sababu huo sio utaratibu.
Sasa huyu pia ni sehemu ya klabu, ni mwekezaji, kwa nini katoka yeye katoa? Ni utaratibu.
Hapana, sio utaratibu.
Mimi bwana nimesema Abisai mimi naelewa upande wake, yeye Anajaribu kumuelewa Mo kwamba inawezekana anatania, lakini mimi kwa mifano ambayo ninao kede kede kuhusiana na vitu ambavyo sio vya kawaida, kwa sababu hiki ambacho tunajadili hapa ni sio kitu cha kawaida, si ndio?
Unusual.
Kwa sababu tunasema ziko taratibu za tumezungumza utaratibu ambao wajumbe wa upande wa Simba kina Isa Masudi amezungumza kwamba sasa hivi bana kuna proper channel kwa sababu ya shida ambazo zimetokea msimu uliopita. Msimu uliopita ilikuwa ni kwamba huyu ana hela anaweza kuleta mchezaji, huyu ana hela, kwa hiyo timu ile ikawa na kila mchezaji kwa interest za kila mtu. So kwa interest za kocha. And so kocha yeye ametaka nini? Timu ni composition ya maoni ya watu tofauti tofauti. Umeelewa? Kwa hiyo kusema msimu huu solutions ni kwamba bodi itaamua.
Ndio.
Yaani itaitwa jina alafu bodi itaamua
Itaamua. Maana kweli kama unavyosema Oruma, mara ngapi tumesikia hapa migogoro ikiendelea kwamba wachezaji fulani wamegoma, lakini ukienda kwa ndani zaidi unagundua kwamba mchezaji ameletwa na kiongozi fulani. Kiongozi fulani ana demand mchezaji wake acheze.
acheze.
Yeah. Kwa mfano hata kocha aliondoka Mwalgeria, Benchika Abdul Haq.
Yaani hizo ziko nyingi sana.
Yeah.
Baadhi ya viongozi wa Simba walizungumza naye kuhusu nafasi ya kumwajiri, lakini ilishindikana kwa sababu ya maslahi ya fedha. Lakini baada ya hiyo taarifa kufika kwa Mohamed Dewji, aliongea naye interview ndefu ya zaidi ya masaa 4, akambakisha na yeye ndo alikuwa anamlipa. Kwa hiyo kocha alibaki kwa sababu ya Mohamed Dewji kutumia nafasi yake.
Kwa hiyo sasa umeona pia ana influence.
Najua ana nafasi ya kusajili. Of course hiyo mtu huwezi ku argue against. Ana hiyo influence, lakini mimi nitaunga mkono hoja yenu muda ambao nitaona sasa hichi kinachofanyika hapa alichokifanya kwenye X kwamba anakifanyia kazi kutokana na hiko. Ndio hapo nitakuja kwenu.
Sasa wewe utajuaje?
Labda nyinyi mniambie nyinyi mtajuaje wakati mlivyokuwa mnaiunga hoja kwamba ndio imeshaenda hiyo.
Utajuaje kwamba
Sisi no, sisi taarifa zitakuja tu. Yaani taarifa tutazipata tu.
Kwamba eneo la ulinzi, jamani, nawashukuru wana Simba, mlisema ulinzi na shida, tumemleta fulani.
Not necessarily arejee. Lakini ndio maana pale mwanzo nimegusa nikasema utaratibu wa Mo kufanya vitu ambavyo sio vya kawaida Simba Sports
Upo.
ni kawaida
upo.
Hiyo sikatai.
Hapa nimetoa mfano wa Luis, lakini tuko hapa Mo alishakulalamikia kumlalamikia mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa Simba Sports kumnyima tiketi.
Kumnyima tiketi ya mwanae.
ya kwenda uwanjani?
Sasa yani huyu ni mtu ambaye
Unajiuliza inakuwaje? Alafu hawa Simba,
unajua amelalamika kama kabisa unavyoweza kulalamika kwamba Simba amekunyima accreditation.
alafu Wilson na Abisai hawa Simba wameshawahi kutoa taarifa kupitia tena akaunti yao rasmi ya Instagram, wanasema kabisa mchezaji huyu amesajiliwa kwa matakwa ya kocha. Unaelewa? Mimi sasa kuna wachezaji wengine ambao wanasajiliwa kwa sio matakwa ya kocha, si ndio? Na ni kawaida.
Na tunasema hiyo sio kitu kibaya, kwa sababu unajua hata huko kwenye best practice huwa tunaona sometimes Perez na tunasema bwana huyu, tunaambia huyu mchezaji Perez yeye ndo amemtaka.
Na ana sababu zake. Na lazima aje na utampanga tu.
Amemtaka. Sasa shida ni kwamba ni pale
Letwa mtu ambaye sio sahihi.
atakapomtaka mchezaji kamleta, alafu huyu mchezaji sio sahihi
Ndio pale sasa klabu shule inakuwa hapo, inakuwa mtihani.
au asipo fit in kwenye mfumo wa kocha.
Sawa, hiyo ni kuhusiana na post ambayo ameiposti mwekezaji.
Fatima.
Abisai, unasemaje? Mbona kama ueleweki hivi?
Tumemaliza.
Tumemaliza.